Praise the Lord, the people of God.
Bwana asifiwe, watu wa Mungu.
Thank you for tuning in to our program today,
Tunakushukuru kwa kuwa kwenye programu yetu ya leo,
Hebron Television.
Hebron Television.
We are here with a purpose
Tuko hapa kwa makusudi maalum
to fulfill the Great Commission in our lives,
kutimiza wito wetu mkuu kwenye maisha,
going into all the world and to preach the gospel of Christ.
kwenda ulimwenguni mote na kuihubiri Injili.
We are here to bring you hope
Tuko hapa kukuletea matumaini
and to bring you light
na kukuletea nuru
for the glory of God.
kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Today, as usual, my name is Bishop Elvis Wachira
Leo jina lake ni Askofu Elvis Wachira
from Elim Revival Center International,
kutoka Elim Revival Center International, Kenya, Nairobi,
Kenya, Nairobi, Kajiado County.
kaunti ya Kajiado.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today I'd like us to share the Word of God
Leo nataka niwashirikishe neno la Mungu
from the book of Joshua chapter 3,
kutoka kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 3
starting from verse 1
kuanzia mstari wa kwanza
up to verse 9.
hadi mstari wa 9.
But I'll be skipping some verses
Nitaruka baadhi ya mistari
so that you can concentrate on the relevant parts of this message.
ili tuweze kujikita katika ujumbe ule ambao unahusika leo.
Amen.
Amen.
Welcome, my viewers, today.
Karibuni sana watazamaji wetu.
And we are reading by the grace of the Lord,
Na tunasoma kwa neema ya Mungu,
and always expect from God Himself.
na siku zote tarajia kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Every time a word that comes before you,
Kila wakati neno la Mungu linapokuja kwako,
it comes with a purpose.
linakuja kwa makusudi maalum.
And as it comes to your life,
Na inapokuja kwenye maisha yako, Biblia inasema
the Bible tells us that God is observing over that word
na Mungu analitazama neno lake ili alitimize,
to fulfill it, and it's supposed to be fulfilled upon your life
na anataka kulitimiza kwenye maisha yako
and upon everything else that you do.
na juu ya mambo yote unayoyafanya.
Let the Lord take over today.
Mwachie Bwana atawale.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
Hallelujah. I want to encourage also my audience in this studio today
Nataka pia kuwatia moyo watazamaji wangu katika Hebron TV
that you can also be a blessing to us
kwamba unaweza kuwa baraka kwetu
as you share this word.
jinsi tunavyokushirikisha neno hili.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
From verse 1.
Kutoka mstari wa kwanza,
Then Joshua rose early in the morning, and they set from the Acacia Grove.
Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu,
And he came to the Jordan.
wakafika mto wa Yordan,
He and all the children of Israel,
yeye na wana wa Israeli wote,
and they lodged there before they crossed over.
na wakakaa hapo kabla ya kuvuka.
So it was after 3 days that the officers went through the camp,
Ikawa baada ya siku 3 maakida wakapita katikati ya marago,
and they commanded the people, saying,
wakawaamuru watu wote wakisema,
when you see the ark of the covenant of God your Lord,
mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu
and the priest and the Levites bearing it,
na makuhani Walawi wakilichukua,
then you shall set out from your place and go after it.
ndipo mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Yet there shall be a space between you and it. Verse 4.
Mstari wa 4, lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku,
About 2,000 cubits by measure.
kama ridhaa 2,000 kiasi chake.
Do not come near it,
Msilikaribie
that you may know the way by which you must go.
mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea,
For you have not passed this way before.
kwa maana hamjapita njia hii bado.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Verse 5, then Joshua said to the people,
Mstari wa 5, Yoshua akawaambia watu,
Sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do wonders among you.
jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Amen.
Amen.
Then Joshua spoke to the priests, saying,
Kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema,
Take up the ark of the covenant
liinueni sanduku la agano
and cross over
mkavuke mbele ya hao watu,
before the people.
mkavuke mbele ya watu hao watu.
So they took up the ark of the covenant and went before the people.
Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu.
And the Lord said to Joshua,
Mstari wa 7, Bwana akamwambia Yoshua,
This day I will begin to exalt you in the sight of all Israel,
hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote,
that they may know that as I was with Moses, so I'll be with you.
wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Musa.
You shall command the priests who bear the ark of the covenant,
Nawe utawaamuru hao makuhani walichukuao sanduku la agano,
saying, When you have come to the edge of the water of Jordan,
ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordan,
you shall stand in the Jordan.
simameni katika Yordan.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then Joshua said to the children of Israel,
Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huku msikie maneno ya Bwana Mungu wenu.
Come here and hear the words of the Lord your God. And Joshua said,
Mstari wa 10, Yoshua akasema,
By this you shall know that the living God is among you,
kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu,
and that he will without fail drive out from before you.
na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu,
He will without fail drive out from before you the Canaanites,
hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Mperizi na Mgirigashi na Mwamori na Myebusi.
the Hittites, the Hivites, the Perizzites, Girgashites, and Amorites, and the Jebusites. Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Behold the ark of the covenant of the Lord
Tazama sanduku la agano la Bwana
of all the earth.
wa dunia yote.
Hey, hallelujah. The ark of the covenant of the Lord of all the earth is crossing over before you into the Jordan.
Sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu kuingia Yordan.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Help me skip to verse 17 as well.
Nitaruka kwenda mstari wa 17.
Then the priests who bore the ark of the covenant of the Lord stood firm on the dry ground in the midst of the river Jordan.
Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordan.
And all of Israel crossed over on the dry ground
Israeli wote wakavuka katika nchi kavu,
until all the people had crossed completely over the Jordan.
hata taifa lote lile likaisha kuvuka Yordan.
Blessed the word of the living God.
Libarikiwe neno la Mungu anayeishi.
I say, blessed the word of the living God.
Libarikiwe neno la Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
Father, we thank you today for this word.
Baba, tunakushukuru leo kwa ajili ya neno hili.
Even as we speak to the viewer today,
Hata tunapoongea na watazamaji wetu leo,
we ask you, Lord, to use us as your vessels,
tunakuomba Bwana ututumie kama vyombo vyako,
that your word may go forth to bring healing,
ili neno lako liende na kuwaletea uponyaji, liwaletee mrejesho, Yaletee kutiwa moyo na imani kwako Mungu.
restoration, encouragement, and faith in God. We thank you, Jehovah God, because this is your word.
Tunakushukuru Yehova Mungu kwa sababu hili ni neno lako.
We decrease while you increase for the glory and honor of your name.
Tunatangaza kuongezeka kwa heshima ya neno lako katika jina la Yesu.
In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Viewers, today I'd like us to discuss about the power of the Ark of the Covenant.
Watazamaji, leo napenda kuongelea juu ya nguvu ya sanduku la agano.
Amen.
Amen.
The power of the Ark of the Covenant
Nguvu ya sanduku la agano
is available to each and every believer.
ipo wazi na tayari kwa ajili ya kila mwamini.
And God, at the time of the Israelites,
Mungu wakati ule wa taifa la Israel,
God gave them a form of worship to the Israelites.
Mungu aliwapa namna ya kuabudu wana wa Israeli.
God had to give them a form of which they could experience the power of God in their midst.
Mungu aliwapa namna ambavyo wana wa Israeli wataweza kuziona nguvu za Mungu katikati yao.
And the Bible tells us that the Ark of the Lord
Na Biblia inatuambia ya kwamba sanduku la Bwana
was put in a tent
liliwekwa katika hema,
that was pitched in the camp of the children of Israel in the wilderness.
na hema hilo liliwekwa katika sehemu ya wana wa Israeli kule jangwani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So it symbolized the presence of God,
Sanduku hilo linawakilisha uwepo wa Mungu,
and the tent was a place of meeting Jehovah their God.
na hema lile ilikuwa ni sehemu ya wana Israeli kukutana na Mungu.
And every time they will visit the place,
Na mara kwa mara wanapotembelea ile sehemu,
and the presence of God will come down to minister to his people.
na uwepo wa Mungu ulishuka na kuwahudumia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So the presence, the Ark of the Lord
Kwa hiyo sanduku la Bwana
had three components
lilikuwa na vitu vitatu
according to the book of Hebrews chapter 9 and verse 4.
kwa mujibu ya kwa kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 4.
One component was the golden pot that was full of manna.
Kitu kimoja ni chombo kwenye ile sanduku ambacho kilikuwa kimejaa mana.
Manna was the food that God supplied to the Israelites,
Mana ni chakula ambacho Mungu aliwapa wana wa Israeli jangwani,
and it was raining from heaven,
na ilikuwa inashuka kutoka mbinguni,
and that was put in the pot.
na hiyo iliwekwa kwenye chombo.
The other component, number two,
Kitu kingine ndani ya sanduku la agano
was the Aaron's rod.
ni fimbo ya Haruni.
The Aaron's rod
Fimbo ya Haruni
was budded.
ilikuwa imechipua.
He had some buds coming out of it.
Kulikuwa na machipukizi kama vile naota ambayo yametoka kwenye ile fimbo ya Haruni.
Despite the rod being dead,
Bila kujali kwamba ile fimbo ni kitu ambacho kimekufa kwa sababu imekatwa kwenye mti,
it still showed the buds out of it,
lakini cha ajabu ni kwamba ilichipua,
which were alive also.
ambazo ile chipukizi zake zilikuwa zinaonekana ziko hai.
Praise the Lord, man of God.
Bwana asifiwe, watu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The third item was the tablet
Kitu cha tatu ilikuwa ni mawe mawili,
on which the laws of God were inscripted.
ambayo mawe hayo sheria za Mungu zilikuwa zimeandikwa,
The Ten Commandments
amri 10
in the same box
katika sanduku lile lile kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
for the glory of God. These three components were significant for the people of Israel.
Hivi vitu vitatu vilikuwa muhimu sana kwa ajili ya wana wa Israeli.
The pot, the golden pot full of manna, represented
Kile chombo cha dhahabu ambacho kilikuwa kimejaa mana kilikuwa kinawakilisha
that God will continue to sustain the people of God,
kwamba Mungu ataendelea kuwatunza watu wa Mungu, wale wana wa Israeli,
the Israelites, with their supplies
wakipatiwa mahitaji yao
when they're in the presence of God.
wakiwa katika uwepo wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Number two, it reminded them
Kitu cha pili, iliwakumbusha kwamba
that when they were in the wilderness,
walipokuwa jangwani,
before they crossed the promised land,
kabla hawajaingia kwenye nchi ya ahadi,
that they were supplied divinely by God.
walipewa mahitaji yao kimiujiza na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The second component was Aaron's stick, which represented
Na kitu cha pili ilikuwa ni ile fimbo ya Haruni ambayo iliwakilisha,
the authority that was given to the priesthood of Israelites
fimbo ile ya Haruni iliwakilisha mamlaka ambayo imepewa ukuhani
and the exclusive rights that were given to the priesthood of Israelites.
na pia haki maalum ambazo zilitolewa kwa ukuhani wa Israeli.
So it was one tribe that was ordained for the purpose of serving God,
Kulikuwa na kabila moja ambalo Mungu aliliteua kwa ajili ya kusudi la kumtumikia yeye kwenye hekalu,
for the purpose of propagating the presence of God in the midst of the Israelites.
ili kuonyesha uwepo wa Mungu katikati ya wana wa Israeli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So Aaron's rod
Kwa hiyo fimbo ya Haruni
was a sign of authority presented to the priesthood tribe of the Israelites.
ilikuwa ni alama ya mamlaka ambayo imewekwa kwenye ukuhani wa Wayahudi.
And the rod represented also that as long as that rod was in that ark,
Na fimbo ile pia ilikuwa inawakilisha kwamba maadamu fimbo ile inapokuwa kwenye agano lile, sanduku la agano,
the children of Israel will continue to enjoy growth of their productions,
wana wa Israel, ilidhihirisha kwamba wana wa Israeli wataendelea kuongezeka katikati yao,
growth of the work of their hands,
kuongezeka kwa kazi za mikono yao,
growth of blessings,
kuongezeka kwa baraka zao,
as long as the representatives of God, who are the Levites, were present with them.
kadiri ambavyo wawakilishi wa Mungu ambao walikuwa ni Walawi wapo katikati yao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God bless you, my brother.
Mungu akubariki ndugu yangu.
God bless you, my sister.
Mungu akubariki dada yangu.
Because in the presence of God, there is an assurance of production and increase.
Kwa sababu katika uwepo wa Mungu kuna uhakika wa kuendelea kuongezeka.
Because in the ark of God,
Kwa sababu kwenye sanduku la
the Levites' rod, Aaron's rod, was present.
Bwana kulikuwa na fimbo ya Haruni.
Hallelujah.
Haleluya.
You as a child of God,
Wewe kama mwana wa Mungu
when you maintain your ark of the covenant,
unapolitunza sanduku lako la agano ambalo lina nguvu,
which has power, God will ensure continuity in your supplies in life
Mungu atakujalia kuendelea kupata vitu mahitaji yako
for the glory and honor of God.
kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu.
The presence of God in the ark of God
Uwepo wa Mungu kwenye sanduku la agano
was significant for the children of Israel.
ulikuwa na umuhimu sana kwa wana wa Israeli.
The same, it applies to our lives.
Na sawa sawa na hilo, huo mfano unaonekana kwenye maisha yetu.
When we have the presence of God,
Tunapokuwa na uwepo wa Mungu,
God's supernatural provision
Mungu anaendelea kutupatia mahitaji yetu
in our lives.
katika maisha yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. I want to decree upon your life today,
Nataka kukutangazia kwenye maisha yako leo
as you invoke the presence of God in your life,
jinsi ambavyo unaendelea kutunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako.
may God open doors of divine supplies in the name of Jesus Christ.
Mungu na afungue milango ya kupata mahitaji yako katika jina la Yesu.
May God intervene in your circumstances
Mungu aingilie kwenye mahitaji yako na kwenye hali zako katika jina la Yesu, katika namna ya kiungu, kwa ajili ya utukufu wa jina lake,
in a divine way for the glory of his name. Because his presence that is in you,
kwa sababu ya uwepo wake ambao uko ndani yako,
together with the word of God,
pamoja na neno la Mungu,
which was in the tablets, in the ark of God,
pamoja na neno la Mungu ambalo liko kwenye sanduku la agano,
will fight for you.
vitakupigania.
So preserve your ark of the covenant with your God,
Kwa hiyo endelea kuhifadhi sanduku lako la agano na Mungu,
because that is the power
kwa sababu hiyo ni nguvu
for a fine living.
kwa kuishi maisha mazuri katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
Obedient to the tablets, to the commandments in the tablets.
Akutii amri za Mungu ambazo ziko kwenye yale mawe mawili
It's important and a permanent portion of our Christianity
ni muhimu na ni sehemu muhimu ya kudumu katika maisha yetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
for the glory of God. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So from this book of Joshua,
Kwa hiyo kutoka kwenye kitabu hiki cha Yoshua
we see that when the children of Israel were crossing over from Jordan and going to Canaan,
unaona ya kwamba wana wa Israeli wanapopita kutoka Jordan kwenda nchi ya Kanaani,
Joshua was used by God
Mungu alimtumia Yoshua
to help the children of Israel go to the promised land.
kuwasaidia wana wa Israeli kwenda kwenye nchi yao ambao Mungu amewaahidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It helped me, it makes me excited to see how God works his ways.
Inanifanya mimi nisisimke kuona namna ambavyo Mungu anafanya kazi na Wanaisraeli.
And he works his way through his presence.
Anafanya kazi kupitia uwepo wake.
He works his way through signs and wonders.
Anafanya kazi kupitia ishara na miujiza.
And he tells his people now, 3 days prepare yourself,
Na anawaambia watu wake sasa, siku tatu mjiandae,
because in those 3 days, you are going to have an encounter with God.
kwa sababu katika hizo siku tatu mtakutana na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hey, hallelujah. Every time you want to have an encounter with God,
Kila wakati unapotaka kukutana na Mungu,
it is important for you to prepare yourself.
ni muhimu wewe kujiandaa mwenyewe.
Set yourself aside
Hebu jitenge mahali
for the purpose of encountering with God.
kwa kusudi la kukutana na Mungu.
Because God encounters those that set themselves apart.
Mungu anakutana na wale ambao wamejitenga.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
When you set yourself apart,
Unapojitenga mwenyewe
you do an altar
unatengeneza madhabahu
for your case
kwa ajili ya mashauri yako ili uweze kukutana na Mungu.
so that you meet with your God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So every time, let us remember to set ourselves aside
Kila wakati tukumbuke kujitenga wenyewe
and to sanctify ourselves.
na kujitakasa wenyewe.
Sanctification is a portion of which can invoke the power of God.
Kujitakasa ni kitu ambacho kinaweza kuachia nguvu za Mungu kwenye maisha yako.
We need to sanctify our lives every time then.
Tunahitaji kutakasa maisha yetu mara kwa mara.
We need to sanctify our lives in everything we do.
Tunahitaji kutakasa maisha yetu kwenye kila kitu ambacho tunakifanya.
Sanctify your life even when you are walking.
Jitakase mwenyewe hata unapokuwa unatembea.
Sanctify your life even when you are doing your work.
Jitakasa maisha yako hata unapokuwa kazini.
Sanctify yourself. Be consecrated.
Jitakase mwenyewe, jiweke wakfu,
Because God's encounter with you can be any time.
kwa sababu unaweza kukutana na Mungu wakati wowote.
Oh, hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya!
Hallelujah. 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 By the blood of Jesus, oh, you are made whole.
Kwa damu ya Yesu unakuwa mzima.
By the blood of Jesus, your health will be restored.
Kwa damu ya Yesu afya yako itarejeshwa.
By the blood of Jesus, when you sanctify yourself in the presence of God, your miracle will be underway.
Kwa damu ya Yesu unapojitakasa mwenyewe katika uwepo wa Mungu, muujiza wako unakuja katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, sanctify yourself today.
Jitakase mwenyewe leo,
Start the journey of sanctification.
anza safari ya kujitakasa, kwa sababu safari ya kujitakasa
Because the journey of sanctification, it creates a highway for God.
inatengeneza njia ya kukutana na Mungu.
Oh, hallelujah. A highway for God to work in your life by sanctification.
Haleluya! Njia kuu ya kukutana na Mungu, kufanya kazi kwenye maisha yako kwa kujitakasa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Praise God.
Amen.
And so the Bible tells us, he commanded the Levites and the priests
Kwa hiyo Biblia inatuambia aliwaamuru Walawi na makuhani kubeba sanduku.
to carry the ark. Hallelujah.
Haleluya.
And when he made them carry the ark, he gave them instructions.
Aliwafanya walibebe sanduku na aliwapa maelekezo.
The priests and the Levites to be the first to step into the water.
Makuhani pamoja na Walawi wanatakiwa wawe wa kwanza kukanyaga maji ya mto Jordan.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
And the children of Israel were taught to keep a distance
Na wana wa Israeli walitakiwa wawache umbali kati ya sanduku na wao,
so that they don't fall into temptation.
ili wasije wakajaribiwa,
Just in case somebody had not sanctified he or herself,
ili isije ikawa mtu ambaye hajajitakasa mwenyewe
will not miss the blessings of God.
asiweze kukosa baraka za Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is important at times when you feel you are not sanctified, you are not ready to meet God,
Ni muhimu sana wakati mwingine unapojisikia kwamba hauko tayari kukutana na Mungu,
try and keep some distance
hebu jaribu kuweka umbali
until you sanctify yourself.
mpaka utakapojitakasa mwenyewe.
Then you come closer to the power of God.
Then hapa unaweza kuja sasa karibu na nguvu za Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord. And so the Bible tells us,
Praise the Lord. Kwa hiyo Biblia inatuambia
when they stepped into the water,
walipoanza kuingiza miguu yao kwenye mto Jordan, makuhani na Walawi
the priests and the Levites did not fear to go into the water
hawakuogopa kuingiza miguu yao kwenye maji,
because they knew they had the strength with them.
kwa sababu walijua kile walichokibeba.
They were confident of their God,
Walikuwa na ujasiri na Mungu wao
that the waters will not carry them away
kwamba maji hayatawabeba,
because they have the presence of God with them.
kwa sababu walikuwa wamebeba uwepo wa Mungu.
Oh, praise God.
Haleluya.
Oh, praise God.
Bwana asifiwe.
Oh, praise God.
Bwana asifiwe.
They had confidence in God.
Walikuwa na ujasiri na Mungu wao.
They had confidence with their God, that this God that speaks his words, that has led us these years,
Walikuwa na ujasiri na Mungu wao kwamba huyu Mungu anayesema neno lake, ambaye ametuongoza miaka yote hii,
that he made us cross over the Red Sea,
ametufanya tukapita bahari ya Shamu, atakwenda kufanya tena.
he's going to do it again. Oh, hallelujah.
Haleluya.
Oh, hallelujah. The same God that did a miracle for you
Haleluya. Mungu yule ambaye amekwisha kufanya muujiza katika miaka ya nyuma,
in the past years, in your previous miracles, the same God today, when you sanctify yourself, can do another miracle, can do another healing, can do another business, can lift you to another level, can restore you to his presence.
miujiza yako ya nyuma, Mungu yule yule leo unapojitakasa tena anaweza kufanya muujiza mwingine, anaweza kukuponya tena, anaweza kukubariki biashara yako, anaweza kukupeleka hatua nyingine, anaweza akarejesha uwepo wake kwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And I decree to your life today that whatever you lost in the past, may God restore it back to you.
Na ninatangaza kwenye maisha yako leo kwamba chochote ulichokipoteza nyuma, Mungu akirejeshe.
Your health be restored back to you.
Afya yako irudishwe kwako.
Every kind of sicknesses, I declare it gone by the power of the Ark of the Covenant.
Kila aina ya ugonjwa ninautangaza umeondoka kwa nguvu ya agano, sanduku la agano, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Because you are a child of the covenant.
Kwa sababu wewe ni mwana wa agano, na kwa sababu wewe ni mwana wa agano, hakuna hofu itakayokuja, hakuna pepo itakalokuja, hakuna uchawi utakaokushinda, kwa sababu hofu sio sehemu yako.
And because you are a child of the covenant, no fear will overtake you. No demons will overtake you. No witchcraft will overtake you. Because fear is not your portion. The ark of the Lord is with you.
Sanduku la Bwana liko pamoja na wewe.
Take heart, my child.
Hebu jipe moyo, mtoto wa Mungu.
Take heart, the child of God.
Hebu jipe moyo, mwana wa Mungu.
You are too blessed to be cursed.
Wewe umebarikiwa sana, umebarikiwa na uhitaji laana.
You are too blessed to be cursed. No sorcery, no witchcraft shall overcome you in Jesus' name.
Hakuna uchawi, hakuna uganga itakayokushinda katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
Rejoice, rejoice, rejoice.
Hebu furahi, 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 kwa sababu Bwana amekutendea.
Because the Lord has done it for you. Out of the bed of your hospital, you are healed in Jesus' name.
Kutoka kwenye kitanda cha hospitali umepona katika jina la Yesu.
Rejoice, don't fear.
Furahia, usiogope, na jitie moyo katika Bwana, kwa sababu Bwana anatangaza kwa kupigwa kwake wewe umepona katika jina la Yesu.
Encourage yourself in the Lord. Because the Lord declares, by his stripes you are healed in Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. You are walking again.
Unatembea tena.
Rise up from your sickness.
Hembu ondoka hapo ulipo, hembu simama kwenye kitanda chako na jitahidi kutembea katika uwepo wa Mungu.
Rise up from your bed and walk on a dry ground in the presence of God. Walk in the dry ground.
Hembu tembea sasa, tembea katika nchi kavu, tembea katika nchi kavu, katika uwepo wa Mungu.
Walk in the dry ground. Walk in the ground in the presence of God. Oh, miracle is happening.
Miujiza inatendeka, miujiza inatendeka, miujiza inatendeka, mambo makubwa yanafanyika katika jina la Yesu.
Great miracles are happening. Wonders are happening in your life. Great things are happening in your lives. In the name of Jesus. Your businesses is being restored today.
Biashara yako inarejeshwa katika jina la Yesu, na machozi yako yanafutwa, yamefutwa katika jina la Yesu, kwa sababu kuna nguvu katika sanduku la agano katika jina la Yesu.
In Jesus' name. And your tears today, they've been cleansed out. They've been wiped out in the name of Jesus. Because there is power in the Ark of the Covenant. In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. God has committed himself in the covenant.
Mungu amejitoa mwenyewe katika agano.
God has committed himself in the covenant.
Mungu amejitoa mwenyewe katika agano.
As long as you have sanctified yourself, as long as you do his word, as long as you appreciate the power of salvation in your life, the covenant must be fulfilled in your life.
Kwa kadiri vile unavyojitakasa, kwa kadiri unavyojitakasa unafanya neno lake, kadiri unavyomjua yeye, kuna nguvu ya wokovu katika maisha yako. Agano lazima litekelezwe kwenye maisha yako.
Do your part of the covenant, and God will do his part of the covenant.
Fanya sehemu yako na Mungu atafanya sehemu yake katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because God has done it again.
Kwa sababu Bwana amefanya tena.
Our God is faithful, and his covenant is forever and ever.
Mungu wetu ni mwaminifu na agano lake ni la milele na milele,
And his mercies,
na rehema zake
they are forever and forever.
ni za milele na milele.
Hallelujah. And his word that is in the covenant.
Haleluya. Na neno lake ambalo liko kwenye sanduku la agano, haleluya,
Oh, hallelujah. It is yes and amen.
na ni ndio na amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God in the highest.
Bwana, utukufu kwa Bwana.
You shall walk again on the dry ground.
Utatembea tena katika nchi kavu, utatembea tena katika nchi.
Oh, you shall walk again the ground down. Your enemies, the Bible tells us, as they went with the ark of God,
Maadui zako, neno la Mungu linasema walivyokuwa wakipita na sanduku la agano, haleluya, walipovuka upande wa pili wa Jordan
hallelujah, when they crossed over to the other side, because of the Ark of the Covenant
kwa sababu ya sanduku la agano
and the confidence they had in their God,
na ujasiri waliokuwa nao,
they drove out
waliwafukuza
their enemies in front of them.
maadui mbele yao.
Look at verse 9
Angalia mstari wa 9
so that we can understand it clearly.
ili uweze kuelewa.
So Joshua said to the children of Israel,
Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huku
come here and hear the words of the Lord your God.
mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu.
Verse 10.
Mstari wa 10,
And Joshua said,
na Yoshua akasema,
by this you shall know that the living God is among you.
kwa jambo hili mtajua ya kwamba Mungu aliye hai yu kati yenu.
By this power of God,
Kwa nguvu hii ya Mungu,
by this message,
kwa ujumbe huu utajua
you shall know that God is living among you.
kwamba Mungu anaishi kati yenu.
God is living in you.
Mungu anaishi ndani yako.
He who has the Son
Yeye aliye naye mwana anao ushuhuda.
has a testimony. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you have the Son, Jesus Christ, in your life, God is living with you.
Kama unaye mwana Yesu Kristo ndani yako, Mungu anaishi ndani yako, na kwa sababu anaishi ndani yako anakustahilisha,
And because he lives with you, you qualify. You qualify to experience the supernatural power of God in your life.
unastahili kupata nguvu za kiungu za Mungu katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And that he will without fail drive out the enemies before you.
Na ya kwamba bila hakika hata kosa kuwatoa maadui mbele zako,
Hallelujah. He will not fail.
hata kosa, hata kosa.
I want to promise you. I don't know how many enemies you have.
Mimi sijui maadui wangapi unao, mimi sijui unachokipitia.
I don't know what you are going through. Some of your families have become enemies.
Baadhi ya familia wamekuwa maadui,
Some of your enemies,
baadhi ya maadui zako
when they see you, they spit upon you.
wanapokuona wanakutema mate,
They speak ill about you.
wanaongea maneno mabaya juu yako, wanakurushia maneno mabaya,
They throw bad words against you. They have defamed you.
wamekudharau,
They have put things that are against, that bring reproach against your life.
wanakuletea mambo ya kuharibu maisha yako.
I want to promise you today, when you have the power of God, the ark of the power of the covenant,
Nataka nikuahidi leo, wakati ukiwa na nguvu za Mungu na sanduku la nguvu ya agano, amen, Mungu hata kuacha, hatashindwa kuwaondoa maadui mbele zako.
hallelujah, God will never fail to drive them away before you. And if you listen to this voice, I decree and declare that your enemies that are before you, they'll go in front of you, flying away in Jesus' name.
Na kama unaisikiliza sauti hii, natangaza kwamba maadui zako walioko mbele zako watakwenda mbele zako wakikimbia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. If they will come back, they'll come back to greet you in humility.
Kama watarudi, kama watarudi, watarudi kukusalimia, watarudi kukusalimia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Maintain the power of God
Embu endelea kuwa na nguvu za Mungu katika maisha yako.
in your life. Maintain your prayer life.
Embu endelea kuomba,
Maintain your sanctification life so that you can meet God every day.
endelea kujitakasa ili uweze kukutana na Mungu kila siku.
You qualify every day because of sanctification.
Unastahili kila siku kwa sababu ya utakaso.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God. Glory to God.
Utukufu kwa Bwana, utukufu kwa Bwana.
Child of God, today I want to encourage you.
Mwana wa Mungu, leo nataka nikutie moyo.
Keep the ark of the Lord in you.
Embu weka sanduku la agano ndani yako.
Maintain it in your life,
Hakikisha unakuwa nalo kwenye maisha yako,
because that one will invoke the power of God.
kwa sababu hilo ndilo litakaloleta nguvu za Mungu.
That one will supply your needs.
Hilo litasababisha Mungu akutane na mahitaji yako.
That one will give you victory
Hilo linakupa ushindi
against your enemies.
dhidi ya adui zako.
That it will give you
Hilo sanduku litakupa
a soft landing.
mahali pazuri pa kuishi.
Hallelujah.
Haleluya.
That one will draw the anointing of the Lord upon you.
Hilo sanduku litasababisha upako wa Mungu juu yako.
And when the anointing is upon you,
Na upako unapokuwa juu yako, Biblia inatuambia
the Bible tells us we shall increase.
tutaongezeka.
We shall increase in every manner
Tutaongezeka pande zote kwa sababu ya upako wa Bwana.
because of the anointing of the Lord. And because of this anointing, your enemies, you shall be stronger than them.
Na kwa sababu ya huu upako, adui zako utakuwa na nguvu kuliko wao.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Because you have the covenant of God with you.
Kwa sababu unalo agano la Bwana kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
For the glory of God. Amen.
Amen, amen.
Amen. I want you to repeat after me today
Nataka urudie maneno haya,
this prayer, short prayer.
haya maombi mafupi.
Say, Lord Jesus, I come to you today.
Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako leo.
I am your child, and I desire
Mimi ni mwanao na nina shauku ya nguvu
the power of the Ark of the Covenant
ya sanduku la agano katika maisha yangu.
into my life. I ask you, Lord Jehovah, let your presence walk with me from today.
Na kuomba Bwana Yesu, naomba uwepo wako utembee na mimi kuanzia sasa.
Forgive me whatever has caused me to lack your presence.
Nisamehe chochote nilichokosea ili na nikawa sina uwepo wako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Lord Jesus, I believe that you died on the cross because of my sins.
Bwana Yesu, naamini kwamba ulikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu, na hizo dhambi
And those sins, Jehovah, I sanctify myself by the blood of Jesus, and I separate myself from sins in Jesus' name.
najitakasa mwenyewe kwa damu ya Yesu, na ninajitenga kutoka dhambi katika jina la Yesu.
Holy Spirit, be my helper and my comforter.
Roho Mtakatifu, uwe msaidizi wangu, uwe mfariji wangu, niongoze tangu sasa hata milele katika jina la Yesu.
Guide me from now and forevermore in Jesus' name. Thank you, because now I am your child.
Asante kwa sababu sasa mimi ni mwanao, mimi ni mwanao, mimi ni mwanao, na ninastahili faida za agano katika jina la Yesu.
I am your child. I am your child. And I deserve the benefits of the covenant in Jesus' name. Thank you, Jesus, because you have done it in my life.
Asante Yesu kwa sababu umefanya katika maisha yangu.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu naomba.
Amen.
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 Let me pray for you, Father.
Ngoja nikuombee.
Father, I thank you today for the gift of life and the gift of salvation that you are given to your people.
Baba, nakushukuru leo kwa ajili ya kipaji cha uzima, kwa ajili ya kipaji cha wokovu ambao umewapa watu wako.
Thank you for the gift of healing.
Asante kwa ajili ya kipawa cha uponyaji.
Thank you for the gift of restoration.
Asante kwa ajili ya kipawa cha urejesho.
Thank you for the gift of victory.
Asante kwa ajili ya ushindi.
My Father, glorify yourself in their lives.
Baba yangu, jitukuze katika maisha yao.
Encourage each and every one of them
Mtie moyo kila mmoja wao ili wajue
that they may know that God, you live in our midst.
kwamba Mungu unaishi katikati yetu.
And that God, when you live in their midst, they shall see your wonders.
Na Mungu unapoishi katikati yao wataona maajabu yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name, we pray and believe.
Tunaomba na kuamini.
Amen.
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 Have a clap offering to you.
Haya, tunapiga makofi.
My viewer, God bless you.
Mungu awabariki.
Thank you for the prayer.
Asante kwa maombi.
God bless you. God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you. And remember you.
Mungu akubariki katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Thank you.
Asante.
Amen.